Bo, unasema Yanga ina matatizo, inapata goli moja tu. Eh? Moja?
Yaani haifungi zaidi ya goli moja kwenye michuano ya kimataifa hiyo.
Yes.
Okay. Mbele ya siku kucheza na Polisi mlisema vile vile. Okay? Yanga atie magoli mingi. Wakati tunaingiza goli tatu.
Michezo ya kimataifa sio ya ligi.
Ah, ya kimataifa. Ah, okay. Michezo ya kimataifa iko tu sawa vile mechi ya maligi. Ukiangalia mechi ya ligi, karibu mamechi yote tunacheza ya ligi, tunapata fasi mingi sana ya kuingiza goli. Tunapata mafasi kila machi, tunapata fasi tatu, nne, tano ya kuingiza goli. Na tunaingiza moja tu kwa ngambo ya ligi. Na taifa ni namna moja. Tunapata mechi ya nani? Tulipata mafasi ya hii tulicheza hapa na Botswana, mechi ya kwanza. Tulipata fasi, hatukuingiza. Problem ni nini? Problem na najua kufatana na timu wachezaji tunao mwaka huyu, wengi wanacheza wanaita ile nani coordination timing. Coordination timing ni wakati mtu yuko na mpira na wakati unapaswa kufanya reaction ya kuleta solution ya mzuri. Unasikia? Na ile solution ya mzuri ndio inakupatia fasi wewe striker kwa kwenda fasi yenyewe utapatia ule mpira na fasi utamalizia. Unasikia? Na ile timing ndio iko natupatia shida sana kufatana na wachezaji namna wanacheza, na ndio maana mkiangalia mazoezi yetu, wale wanakia mazoezi mnaona tunatumika sana kule mbele, tunatumika ile ma timing na ile kutulia ndio inatukosesha nafasi mingi ya kuingiza magoli. Unaona? Na ile ndio shida. Shida ni kusema tu kuko problem ya shida na problem ya bahati. Unasikia? Kuna mafasi yenye tunapata ile tunasema tu ni kukosa bahati. Goli inakatala kuingia au ni goalkeeper ndio anafanya nani mwa mzuri. Ukaangalia match ya Ruvu, goalkeeper ndio aliwasaidia. Haikuwa sema striker anapiga vibaya, me striker anapiga kabisa gisi ilifaa apige. Anapiga me goalkeeper anafanya nani na nani. Kuko bahati na kuko ile ya kusema unashindwa kabisa huko wewe peke yako unafanya vibaya. Unasikia? Na ile sio kitu mwa ngumu sana kwa mi coach. Coach unapaswa kuwa na tatizo, ujiulize wakati au ujitengenezee nafasi ya kuingiza goli. Kama huna nafasi ya kuingiza goli, unacheza mechi tatu nne, haupate nafasi ya kuingiza goli, ile ni shida kubwa. Me kama unapata nafasi ya kuingiza goli au uingize, inafaa kujua sasa sababu gani uingize. Sababu saa nyingine wachezaji wiko ile wanaita maladroit mkifaransa, mkiswahili sijue maladroit au hauna bahati. Unasikia? Na ile kweli ni shida sababu hatuingize. Me mimi nafurahi sababu tunatengeneza nafasi ya kuingiza goli. Donc tunaonesha kama tuko na uwezo wa kujitengenezea mafasi mingi, na siku tunaweza kuwa na bahati inaweza kuwa vizuri kwetu.
As usually, we prepare well. I think coach talk everything about what we did in training, what we forward, what we want to achieve. I know our objective, like we need to win, we need to qualify in the team. And my soldiers as a teammate, they are already about to fight. A big challenge is coming on Sunday. I think things is going well.
Also, it's a pleasure for us to be here. It's an important competition for us. For us, we move forward in this competition to beat Congo team and the last round Algeria team. Now we are focused on the game of tomorrow. It's important game, but we also have another game at home in 1 week. We know it's a difficult game for us. We respect all the team, and I know the Tanzania football because last year I was a national team coach of Uganda, and but we are ready to fight tomorrow. We haven't injured yet, and we have a big motivation to return at home with a good result tomorrow.